Waziri wa Maji Jumaa Aweso amezindua programu maalum ya uchimbaji wa visima 900 nchi nzima kwa ajili ya kumaliza tatizo la upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama. Programu hii maalum imezinduliwa eneo la kijiji cha Measkron, wilaya ya Hanang, mkoa wa Manyara.
Leo mmetuangalia kwa umoja wetu, wizara nzima leo ipo hapa Hanang. Mlipata na changamoto, lakini pamoja na changamoto kubwa ambayo mliokuwa mmeipata, Daktari Samia Suluhu Hassan hakuwaacha peke yenu. Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kwa sisi viongozi, kwa maana wasaidizi wake, tuje kukaa hapa Hanang kuhakikisha hali ya huduma inarudi, na tulifanya hivyo, na yote ambayo tuliyafanya ni kwa sababu ya ushirikiano wa viongozi wenu, lakini ushirikiano wa nyinyi wananchi. Tujipigie makofi mengi sana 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 sana. Lakini kwenye changamoto, wakati mwingine Mungu ndipo anapokupa maarifa. Tulivyofika hapa Hanang, pamoja na uharibifu wa miundombinu ya maji, tukasema hebu tuanze kujenga miradi ya haraka ili watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Ndugu zangu, kwa kuwa maji hayana mbadala, maji si kama wali. Ukikosa wali unaweza ukala ugali, kosa ugali unaweza ukala makande au ndizi. Mtu anaokosa maji madhara yake ni makubwa sana. Kwa hiyo baada ya kujenga yule mradi ya muda mfupi, kuna vitu ambavyo kama wizara tumejifunza. Kwa mfano, kipindi cha nyuma, wakati mwingine unakuta watu wetu wa uchimbaji visima wanatumia hadi wiki 3 kuchimba kisima kimoja, lakini Hanang walitumia siku moja wakachimba kisima. Maeneo mengine kama Kinyambuli hawakutumia hata siku, walitumia masaa, kisima kimekamilika. Wamejenga tenki, watu wanakunywa maji. Sasa tukasema kwa kuwa hiki kumbe uwezo tunao wa kuchimba kisima siku moja na kujenga tenki na watu wakapata huduma ya maji safi, hebu tufanye tathmini ya wizara. Tumefanya tathmini, sasa hivi hali ya upatikanaji wa maji mjini ni asilimia 90, lakini vijijini ni asilimia 79.6. Lakini pamoja na asilimia 79.6, tukasema hebu twende mbali. Yapo baadhi ya maeneo vijijini hayana kabisa maji. Unapomwambia mtu asilimia hii alafu mwingine hana maji, anaweza asikuelewe. Tukasema lazima tufanye tathmini ya wizara ya maji, kwani nchi yetu ina vijiji vingapi? Tukakubaliana nchi yetu ina vijiji 12,318. Tukasema vijiji vingapi ambavyo vimepatiwa huduma ya maji? Tukakubaliana vijiji ambavyo tumeweza kufikisha maji kupitia RUWASA, na bosi wao yupo hapa, Engineer Clement Kivegalo, ametuambia ni vijiji 9737. Vijiji vingapi ambavyo havina maji? Tuna takribani vijiji 2500 na tukasema kwa hivi vijiji ambavyo havina maji lazima tuvipelekee huduma ya maji, sababu Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa tangu makamu wa rais ameweka ajenda yake ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani. Kwa hiyo hivi vijiji 2500 tulivyoviainisha, tukasema wakati tunajenga miradi mikubwa, hebu tuanze kuhakikisha kwamba kipindi hicho watu waweze kupata huduma ya maji. Tumemweleza Mheshimiwa Rais. Baada tu ya kumweleza hii idea, ametupa bilioni zaidi ya 40 twende tukaitekeleze hii kazi. Na amesema anatupa tukaanze kwa awamu ya kwanza visima 900. Katika hivi visima, maana yake tunakaa na mbunge wenu, tunamwambia tuelezee kwanza kwa awamu ya kwanza, tuainishie maeneo matano ya vijiji. Unaona hapa watu wanateseka na swala zima la maji, ili tuende tukatekeleze. Na hatuchimbi kisima tuondoke, tunachimba kisima, tunajenga miundombinu ili watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo kwa kutumia hatua hii, imani yetu kwenye fezi tatu tutakuwa tumemaliza na vijiji vyote vitakuwa na huduma ya maji safi na salama.
Kwa upande wa mkuu wa mkoa wa Manyara, kupitia programu hii amesema kuwa mkoa utanufaika kwa kuchimbiwa visima 30 katika halmashauri 6, huku akiwataka wananchi kuendelea kuyatunza mazingira.
Kwa pia kwa mtindo huu huu Ambao tuna tabia ya kuharibu mazingira, kukata miti bila utaratibu, kuchoma mikaa bila utaratibu, kuuza miti bila utaratibu. Sheria hizi kali ambazo zinawekwa na halmashauri zitatukuta na tusilalamike. Lazima tuhifadhi, faida yake mnaiona hii hapa. Mheshimiwa Aweso, sisi kama mkoa tunapokea visima hivi 30 ambavyo nilikwambia hapa tunaviita kama huduma ya kwanza. Kwetu sisi hivi visima vimekuwa na manufaa makubwa sana. Kwanza vinajengwa kwa muda mfupi, lakini cha pili havina gharama kubwa sana, kwa hiyo hatuwezi kusumbuana. Aweso mkandarasi kasema anafungasha, sio anafanya kaela, kisima kinaamka, wananchi wanapata maji. Lakini kwa kuwa sio vya gharama kubwa, pia hata huduma yake kwa wananchi ni huduma rafiki. Tunakuahidi kwamba visima 30 sisi havitutoshi, hivi tutavitunza kama mboni ya jicho, tulete vingine, lete vingine, lete vingine.
Kutoka Manyara, mimi ni John Walter.